Wanasema hivi, alaini walhasad yanqasimu qismain, kijicho na hasadi ni kweli na kinagawanyika pande mbili. Kuna kijicho kinachotokamana na binadamu na kuna kijicho cha hatari sana, hiki kinaua mpaka nafsi, na kijicho hiki ndio kijicho kilichoua watoto wa Nabii Allahi Ayub. Hichi ni kijicho cha Ibilisi laini, kijicho cha nguvu za giza, kijicho cha majini. Jini alimhusudu sana Nabii Allahi Ayub mpaka akawa anaomba dua Ibilisi, ya Rabbi, huyu Ayubu umempa mali ndo maana anakuabudu. Ibilisi alimhusudu kwa sababu yeye ni awab kama Mungu alivyosema, ni msubirifu, ni mcha Mungu, alikuwa akimshukuru Mwenyezi Mungu katika neema ya utajiri, alikuwa kana abedan shakura, mwenye kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kanu yusari'una fil khairat wa yad'unana raghban wa rahba wa kanu lana khashi'in. Nyendo zile zile, ana mali, ana neema, ana watoto, ana dini, amesimama kisawasawa. Hili likamuuma jini Ibilisi, akaanza kumhusudu kwa ibada zake. Watu kijicho hiki hawakijui, wanajua vijicho vya watu tu. Sasa Ibilisi akaanza kumkanyagia kila siku safari kwa saa godi. Huyu umempa mali ndio maana anapenda kuswali swali sana, mnyang'anye hii mali kama hajapotea huyu. Mwenyezi Mungu akatia kadari yake. So na hasidi naye huomba, akanyimwa mali. Asema anacholingia na watoto wengi, mulia hao watoto. Basi wale watoto wakaenda kusukuma ukuta, Ibilisi yule akaua watoto. Akasema sawa na marafiki huyu wanampa sapoti. Ikatilishwa chuki, marafiki wakamkimbia, lakini akawa ndo anazidisha ibada. Akasema kwa sababu afya yake haina ila, mtie maradhi zaidi ya ukimwi uone kama ataswali. Ndo alioza mwili mzima akatengwa. Lakini Ayub siku anamwabudu Mwenyezi Mungu, wadudu wale, kwa sababu ilikuwa mpaka awarudisha mwilini kwa huruma zake. Kwa sababu sharia ya wadudu kama mbu akikung'ata itakiwa umuue, kama huwezi kumuua basi mwache aondoke mwenyewe. Kwa sababu akiondoka akiwa analalamika, unaingia katika babu karahiyatun neema, nimetolewa kwa riziki yangu ya Rabbi. Kwa hiyo akaona kuwaua wote hawezi, akawa anawaacha tu, wakidondoka wasije wakalani mimi, anadondosha, wakamla mpaka wakawa wanaelekea sekta ya moyo na ulimi. Ndo akaomba, ya Rabbi jalli sabran ala jasadi, niongezee subira, hawa natafuta ulimi na moyo wangu ili nisipate kukuabudu. Hapo naomba. Mungu akambakishia hapo hapo. Ibilisi mwisho akasema, huyu sasa simuwezi, mutaabid, hili jiwe hili. Na Mwenyezi Mungu alishawahi kumwambia kule katika suratu Araf kule, wala qad khalaqnakum thumma sawwarnakum. Hiyo alikuja na aya hizo akasema atapoteza illa min ibadika almukhlasin, wale watu wenye ikhlas hawezi kuwapoteza. Sheikh Saimu, kuna watu Ibilisi hawawezi, wallahi kuna watu Ibilisi hawawezi. Sheikh Omar, kuna watu Ibilisi hawawezi, wallahi lazim. Yuko sababu Mtume aitwa Khudhafa bin Sahamiji, Khudhafa ibn Abdullah Sahamiji alitumwa na Sina Umar Roma huko. Alipofika wenzie wote waliuliwa, ye hataki kumtwi na kumwabudu Mungu wa kule, msimamo. Akasema mwanaume kiboko yake mwanamke. Unajua Waroma wazungu. Sahaba wa Mtume Mwarabu yule akaingizwa kwa chumba, akaletewa binti mwari, binti mzuri, kasiatin, sawa, amevaa lakini aria, yuko uchi, nusu uchi, binti wa kizungu, macho ya bluu, kifua kimemsimama, yupo khalwa bainahu wa bainaha, wako chemba na Abdallah bin Khuzafa, yani hiyo ndio gereza hilo. Akaambia mchezee, mshughulishe mpaka uhakikishe anakuzini wewe mwanamke. Mwanamke sauti oda, sura oda, mrembo kwelikweli, hatari. Akaingia akaanza kughani, akacheza, sahaba wa Mtume ametizama tu, amemtizama tu, kamkata kweli kweli jicho, amtizama tu.
Alivyomaliza mwanamke yule akaambia Abdallah bin Khuzafata, haitalak, sasa niko tayari kwa ajili yako. Anajua yuko taabani, anajua yuko taabani, sasa nimejiandaa. Na Abdallah akaambia, kushamaliza mama shughuli? Ambia naam. Akaanza kuambia, liya'lama al-insana anna al-mauta masra'uhu wa tahta al-ardha mawtinuhu wad-dudatu anisuhu walmunkarin wannakiru jalisuhu walqiyamatu mawqifuhu wannaru waljannatu mawriduhu. Mama, kifo kipo, mchanga kaburini utatufunika. Latanzilanna manzilatan yusil khalila bihi alkhalil, utashushwa sehemu rafiki atamsahau rafiki yake. Wadudu kaburini watakutafuna, bado kuna munkar na nakir. Akamtajia mambo ya kufa kufa. Yule mwanamke alikimbia mbio akaenda mpaka kwa mfalme wake, ambia arsaltani ila hajaran ambashara, hivi ulinituma kwa jiwe au kwa mtu? Yule ni mtu au jiwe? Maana angekuwa mtu kidogo. Hawa shetani hawawezi. Hawa sasa ndo walikuwa mashekhe wa sawa sawa. Mimi na wewe vipi? Jela kama hiyo kila siku ungefanya uhalifu ukafungwe tena jela kama hizi. Akaweza. Sasa huyu hapa Ibilisi alimshindwa na alinyanyua mikono. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuondoshea aini mbaya sana ya Ibilisi. Alimuondoshea kijicho. Kwa hiyo Ibilisi yule alimtilia kijicho na hasadi. Kijicho kilitoka kwa macho, hasadi ni yale maneno yake, huyo akapatwa na maradhi. Na kuna baadhi ya watu hapa leo hapa, sema vijana wangu hawapo, ningekuonesheni kitu kimoja, siku nyingine nitafanya. Mimi nikitizama watu wawili, mtu ambaye ashawahi kupatwa na husda namjua sura yake. Yaani mtu nikitizama sura yake, hata wakiingiaga tu wagonjwa wangu hapa ofisini, mi najua kabisa huyu ni mahsuda, huyu ashakung'utwa na hasadi. Simie tu, hata Mtume sallallahu alaihi wasallama alimuona mtu ana kovu usoni, akasema haraka sana huyu bwana kabla hajakaa kamuosheni kijicho huyu. Kwa nini? Ambia huyu amepatwa na hasadi, ametizamwa vibaya, tena katizamwa na jini. Haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Juzi kuna binti mmoja wa Kisomali alikuja hapa kwangu, Mwenyezi Mungu amrehemu sana, semeni amina, dua hizi zimfikie. Binti huyu alikuwa muda mrefu akitamani kuolewa, nikamfanyia dua, nikamwambia ndugu yangu, wewe utaolewa. Ni binti mzuri. Basi baada ya zile dua, ndani ya miezi kadhaa akapanda ndoa. Alipopata tu ile ndoa, ndani ya ile ndoa, kwa sababu mume wake anampenda na kapata mume mzuri, kijana mwenzie, wanafanana, klasi zao sawa. Yaani unaona kuna watu unasema kama hawaendani, lakini wale pacha. So unajua vijana wa siku hizi tena picha kidogo, sijui nini hivi. Basi haijaisha mwezi kapatwa na hasadi ndani ya ile ndoa. Alipokuja mimi nilimsahau. Yeye mwenyewe pia, ustadhi, naona sura yangu inabadilika. Si yeye, nuru imepotea kabisa. Nikamwambia ndugu yangu, umetizamwa na macho ya hasadi, tena sio jicho moja. Kwa hiyo amewekewa kila kitu ndani, lakini kila kitu anakiogopa, mpaka TV. Maanake ilikung'utwa hasadi mpaka TV. Maanake kila anayekuwa, TV hili ndio peke yako, huna hata mtoto. Mwaka huu bwana wenye neema zao, ha ha ha, umekwisha. Kila anayekuja, ndio mume wako yule bibi wewe. Ambia mume wangu mzuri, akicheka na anaambia wajane namna kama hii, kala kwake. Urembo wote ukamwisha. Kaja kabadilika, nikamwambia aisee, umetwangwa hasadi nyingi. Sijui nimevaa, sijui nimepata maradhi. Nikamwambia huna hata maradhi, ni hasadi. Hasadi mbaya hii, njoo nikuopoe haraka sana. Basi nikamuopoa ile hasadi, sura yake ikarudi kwenye nuru. Ye mwenyewe anakiri, kila akijiangalia kwa kioo anaona uzuri wake unafifia, unapotea. Na kuna watu wana tabia kubadilika badilika sura, hasadi. Kwa hiyo hasadi inaua, hasadi inaleta umaskini, hasadi inaleta kadha wa kadhaa.
Hasadi Nabii Allah Ayubu vile alivyoogeshwa sitoonesha leo. Sitoonesha leo, ila nitaonesha hasadi kwa njia mbili tu. Njia ya mwanzo, ukimwona mtu amekuhusudu, amekuhamaki, basi mkaribishe chakula. Akishakula mwambie anawe mikono kama hivi bila yeye mwenyewe kujua. Kisha nawa mikono kama hivi, unaona eh? Haya maji tu, yule hasidi yeye umemkaribisha chakula tu nyumbani, haya maji kanawa tena, mnawishe nao mkono bwana, nawa mkono bwana, nawa mkono. Akishanawa kama hivi, yale maji mnakula mnamaliza, usiamwage ndugu yangu. Haya maji dawa sana ya yule mtu ambaye bwana mambo yako super, tunashangana sana. Basi haya maji haya kayafiche. Akiondoka ongeza na maji mengine yanayokutosha kaoge. Ongeza na maji mengine yanayokutosha kaoge. Lakini pia vile vile kama kuna pahala amekaa hasidi yule kwenye kiti, akawa kile kiti anazunguka zunguka namna hii, miguu juu namna hii, pia yale maji unaweza ukaogesha kile kiti vile vile, aondoke na hasadi yake. Lakini pia vile vile kama hukupata maji yake ya mikono, mkaribishe tende kama hizi hasidi. Mkaribishe tende kama hizi. Bwana, karibu matunda yetu ya Kiislamu haya. Karibu yake. Atakula sasa tende. Bismillahirrahmanirrahim. Nyewe mnapiga stori zenu. Kula kula bwana, kula yake. Ah, vipi za mwaka ya? Ah, alhamdulillah. Tende hizi zina sukari, sipendi sana zina sukari. Kula, ongeza mbili, zina afya hizi, Mtume kasema. Kumbe wewe kuna vitu unavitaka hapa. Umeona hii? Unamwekea kisu. Shekhe usitupe, weka hapa, weka hapa. Unakuwa na kisosi chako. Weka hapa bwana. Usitupe, usitupe, unampa kisosi. Weka hapa, anaweka mfano hivi. Tule, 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 tule. Na ongeza, ongeza. Haya, haya. Mimi basi bwana, vitu vya sukari. Ongeza kidogo tu, kidogo tu. Upate hata kokwa tano. Hata kokwa tano. Ukishapata kokwa tano kama hizo, unazichukua hivi, sawa eh? Ukishazichukua, usiogope mate yake haya bwana, tetenasi, kwani ye nguruwe, ye mnyama, hamna cha tetenasi. Unachukua ile kokwa zake unaweka umo. Ukishaweka umo, unaziosha kabisa, unaziosha kabisa mpaka zinakuwa nyeupe. Yale maji ulooshea zile kokwa, changanya na maji yanayokutosha, nenda kaoge, unaondosha hasadi. Na hata hao watu waliopita zamani, wao walikuwa hawasubiri, kwa sababu mtu akihusudu kwa mdomo utamjua, si atakuja atakusifu, si atakuja atakusifu bwana. Tena mmenikumbusha. Naenda kuzifanyia tiba ya hasadi simu zangu. Pale ofisini nina simu nyingi. Alikuja mteja wangu mmoja jana. Wewe upeleta nini simu zote zako hizi? Nikasema hizi zitakufa hizi, hizi zitakufa hizi. Mmenikumbusha hizi zitaondoka sasa hivi. Hasa akisifia kitu kwa ubaya. Zamani nilikuwa na rafiki yangu mmoja, kaja nyumbani kwangu, Shosman, huyu mtoto wako? Nikamwambia eh. Katokea mtoto na kakako. Sasa kale kadogo kadogo na kukapenda kadogo. Na hiki pia. Haitakiwi ile kushangaa, na hiki haitakiwi. Sasa angalia maneno la waliniambia, na hiki kidogo vyako. Nikamwambia ndio, ambia, I say vinakufaga hivi hivi. Yaani vikifika vinakufaga kweli kweli hivi. Yaani kila vikifika umri huu vinakufaga hivi.
Mazungumzo nini?
Kamtizama asema we mwanga. Nilimpa maji, shekhe upate tonge. Nilikuwa sina nia ya kumkaribisha, pata tonge. Mimi nimetoka kidogo tu shekhe, kidogo tu wewe. Wewe nawa kidogo shekhe upate tonge. Muislamu akataliwi riziki. Alivyonawa nikasema tumepona. Tena nilikuwa naogopa hata kumchelewa aondoke, naona tutachelewa ile hasadi isile. Kaambia mke wangu, mtoto atakufa sasa hivi, mwagia maji haraka, wai wai, tuopoe mtoto huyu sasa hivi. Sasa hasidi akija nyumbani mara nyingine huhusudu bila kujua. Huwezi ukaona ametizama kitu gani. Wallahi kuna mdada mmoja wala si mtuhumu.
Alivyokuja, alikuja kwa Sheikh Othmani, wallahi wakati nipo Kiwalani, ili muelewe hasadi zilivyo. Sasa alivyokuja, nilikuwa napenda kipindi hicho niko na mke mmoja, ule utani utani na yule mke, ukizingatia alikuwa mdogo, taban tulikuwa wadogo, basi tumesukumana na sasa yule mama kaja pale, bado hakujua Sheikh Othmani nani, na wakati ana siku ya pili namfanyia dua, anajua mimi hapa huyo Sheikh Othmani mimi ni baba yake, yani mimi ndo baba yangu, mimi ni mwanae, na huyu mke wangu akajua ni wadogo zangu, ndo tunafukuzana na mtoto wetu mmoja wa kiume. Zamani mimi nilikuwa napenda penda kufanya mazoezi haya, unajua tena tukiwa madrasa kama ngumi, mazoezi, unajiona kama Arnold, kama Bruce Lee hivi. Sasa unajua ule mzuka, ile raha, basi huwa nafanya mazoezi hata nyumbani. Basi mke wangu ananiona yale mazoezi nikifanya, basi sasa huwa anapenda kunijaribu kama nishakuwa fiti, utamkuta karusha teke na libloki kidogo, basi mpaka ikawa tunapigana pigana hivyo. Sasa alivyoona ile ishu akasema hawa ndo watoto wa huyo Sheikh Othmani mwenyewe. Kwa hiyo huyu atakuwa ndo mtoto wake mkubwa, na huyu wa kike ni mtoto wake anayefuatia, na hivi vidogo vyao vingine. Mwisho akasema sasa mzee nitamuona lini? Kama amelala mwambie, mimi siishi sana, nataka nini. Nikamwambia mzee nani? Huyo Sheikh Othmani Michael, nataka nimuone tu, nashukuru mmenisomea. Nikamwambia shekhe mwenyewe ndo mimi. Kaniangalia juu mpaka chini, ndo wewe? Mbona kule kwa TV unaonekana mkubwa? Nikamwambia ndo mimi. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Na yule ni mdogo wako? Nikamwambia mke wangu. I see, mmenitia wivu, I see. Mimi tumeachana ndoa yangu hatujai kucheka hata siku moja. I see. Basi akawaita wale wagonjwa wengine. Yaani mimi mgonjwa mwingine akasema hata mimi nilikuwa najua ni mtu na mdogo wake, kumbe mke wake. Walipoondoka tukagombana. Tukagombana nusu tuachane. Wallahi lazim. Tuligombana kweli kweli. Namuona simuelewi elewi yule mke wangu ananiudhi udhi, tukagombana. Yaani kemewaka ndoa hiyo aliyopoa dadangu mzazi. Akasema lakini shekhe, wewe unawafanyia watu hasadi, wale wagonjwa hawajaacha hasadi kweli? Nikasema tawile tawile kweli bwana. Nikamwambia mke wangu njoo hapa sasa, yale maji tunayapata wapi? Basi bahati nzuri yule dada alifikia Kariakoo, alikuwa msusi. Nikamwambia bwana, kuna dua moja imebaki nilikuwa sijakufanyia bwana, njoo tena. Alipokuja nikapata yale maji yake. Unaona mchezo. Mara nyingine pia tunakuwa mahiri katika hizi tiba kwa sababu Mungu katutia kwenye misukosuko. Yaani Allah ili akupe elimu ya hakika ya jambo anakutia misukosuko. Hawa mitume wamechungishwa mbuzi, ile misukosuko ya mbuzi wanakuwa mahodari wakilingania watu. Kwa hiyo hizo hasadi. Sasa mtu akiingia ndani ya nyumba yako, mara nyingine hujui kaangalia nini, pengine kaangalia makochi yako tu, siku mbili ameliwa na panya na watu hatujui. Basi angalau yale maji usiyamwage. Sisemi makameramani wamekuja na hasadi hapa, kwa hiyo yale maji yasimwagwe, yale yashamwagwa. Wote wazuri, wote wazuri. Kwa hiyo somo letu la leo limechukua kirefu, lakini nieleweni hasadi. Sisi ambao ni walimu tunashughulika na dua, zinatusumbua sisi hasadi. Vipi mimi na wewe? Haya ndo masomo ambayo tunayapata ndani ya Al-Qur'an Al-Karim. Huyu ndo mtu mzima Ayubu ambaye ametihanika. Baada ya kusema hayo, inshallah naomba nikome hapa, nikutakieni usikilizaji mwema na kufuatilia dua za hasadi inshallah. Kama umenielewa fanya, hujanielewa nitafute, nitakusaidia inshallah khairi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.